Vijana wote wanaoweza wakawa wana upendo na amani kama ninyi, ambao wanakuja pamoja wakifanya tafakuri ya maisha yao katika miaka iliyopita, wanaanza upya katika kipindi cha miaka 5. Na wapongezeni sana, hongereni sana. Nilikuwa napiga hesabu, naulizana na mkurugenzi, katika jiji letu la Dar es Salaam maafisa usafirishaji wako kama 200,000, na kila afisa mmoja katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kwa mauzo yake kwa siku hakosi shilingi 50,000. Uongo kweli? Ukichukua 50,000 kwa maafisa 200,000 unazungumzia zaidi ya milioni ngapi? 10. Milioni 10 kwa siku 5 ni milioni ngapi? Milioni 50 maafisa usafirishaji hawa wamezikosa kwa sababu ya kukaa wapi? Ndani. Nikienda kwa ndugu yangu Lusinde, machinga hakosi naye chini ya 50,000, 60,000 kulaza kwa siku. Wanakosa kwa siku ngapi? Niwapongezeni sana viongozi kwa kongamano hili, hongereni sana. Niwapongezeni mlioacha majukumu yenu kuja tukaongea na sisi viongozi. Jambo hili kama mnavyosema ni lafaa liigwe nchi nzima. Niwahakikishie viongozi wenu Lusinde pamoja na maafisa usafirishaji, nendeni katengeneze timu ya kuhakikisha tunazunguka kwenye wilaya yetu yote, tunakwenda kwenye vijiwe vyetu vyote, tunakwenda kwenye maeneo yote ambayo wafanyabiashara ndogo ndogo wapo, tukawape elimu hii ambayo mmepewa na kamanda RPC, hii mmepewa na kaka yetu Shigongo na mkurugenzi na afisa uhamiaji huko. Kwa niaba ya serikali niwapongeze, na nimechukua mapendekezo yenu, nitayapeleka na mimi kwenye vikao vinavyohusika.
Yaani jukumu la jeshi la polisi basically ni kumlinda raia na mali zake. Kama hakuna amani, hakuna maendeleo. Sisi tunajivunia, mkurugenzi yuko hapa ni shahidi, jiji la Dar es Salaam ndio linaloongoza kwa mapato ya nchi hii. Sasa hatuwezi na kwa nini tunapata mapato ya kiasi hicho? Kuna amani. Mimi polisi RPC, jukumu langu ni kuhakikisha kuna amani katika mkoa huu. Watu wanafanya biashara, watu wanafanya usafirishaji, mapato yanapatikana. Sasa haitawezekana hata siku moja tukaipoteza hii amani ili mapato yasipatikane. Unajua, kuweka kiwango sio shida, kumaintain kile kiwango ndio shida. Kwa kiwango tulichokiweka Ilala cha kukua halmashauri ya kwanza, jiji la kwanza kuongoza katika ukusanyaji mapato, hatutakaa kamwe tukiachie. Na sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Ilala tunawahakikishia tutaitunza amani hii kwa wivu mkubwa.
Tanzania ni ya kwetu. Usitegemee, niliwaambia, usitegemee Tanzania atakuja kuilinda Daktari Samia. Usitegemee Tanzania atailinda IGP. Usitegemee atailinda DC au mkuu wa mkoa Albert Chalamila. Hakuna. Tanzania utailinda wewe mwenyewe. Kwa nini unailinda mwenyewe? Nilikuwa nawauliza, mna wake? Mna wake mkanijibuje? Mna watoto mkanijibuje? Tuna wazee mkanijibuje? Lakini kuna familia zingine zina watu walemavu. Kuna walemavu wa macho, kuna walemavu wa viungo, kuna watu wengine wana wagonjwa. Kwa kile kilichotokea, watu wasiangalie kwa uchache athari iliyotokea. Athari imetokea ni kubwa sana. Lakini leo sisi vijana ndo tuwe chachu ya kuvunja amani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hili kwa uchache litakuwa haliwezekana.
Kwenye ufunguzi wa Bunge, kwenye hotuba yake Lakini tumeona juzi pia akiwaapisha mawaziri, alisisitiza utekelezaji wa maelekezo yake kwenye kampeni kuhakikisha ndani ya siku 100 bilioni 200 bodaboda na machinga hao wanaenda kuzipata. Lakini Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Rais alisisitiza amani ya taifa letu. Taifa letu hili sio la kwake, ni la kwetu sote. Yeye ni kiongozi wetu. Alisisitiza amani. Na mimi niwaombe ndugu zangu wote hawa walioko hapa, wote kwa pamoja tuwe walinzi wa amani ya taifa letu.